Welcome, welcome kwa Dunia Ina Mambo TV. Dunia Ina Mambo TV nakuletea vitu hot cake, vitu moto. Kitu nakuletea hapa. These people, you know them. I cannot repeat their name. Najulikana Boniface, Ruth, Purity, mama ya Boniface. Tunaona hapo pia John ako hapo. So hii ni siku ya DNA test result inatoka. Tunajua vitu vilitokea, wale wajinga, wale wa madharau walilia, wakaongea nyingi, wakakasirika, wakasherehekea. Kuna wale walisherehekea, kuna wale hawakusherehekea, kuna wale walilia, kuna wale hawakulia, kuna wale walifanya vituko kadhaa na kadhaa ambao mtu anafanya wakati kitu umetoka vizuri au wakati kitu umetoka vibaya. So kitu tunaongea kwa hii dunia, usimadharau watu kwa sababu kuna pesa. Usimadharau watu kwa sababu kuna nguvu. Usimadharau watu kwa sababu umesoma. Wala usimadharau watu kwa sababu umejua. Never, never, never kumadharau mtu yoyote, ikuwe ni mkubwa, ikuwe ni mdogo. Kwa sababu gani? Mtu alimweka hivyo au kwa sababu gani ako hivyo? Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio ameweka hivyo, na ni Mwenyezi Mungu ndio amekupea. So Mwenyezi Mungu ambaye amemnyima ndio Mwenyezi Mungu ambaye amekupea. Unanipata? Huyo huyo Mungu mmoja amemnyima, huyo huyo Mungu mmoja ndio amekupea. So usimadharau mtu yote. Hawa watu walimadharau Ayubu, walifanyia Ayubu chafu zote ambayo hata wewe binadamu ukifanyiwa hautasikia vizuri, wala hautafurahia. Madharau walimuonyesha, kiburi walimuonyesha, matusi walimpea, maneno makali walimpea, kicheko walimpea. Haifai kibinadamu, haifai kwa kitu ambayo iko na hai, haifai kwa kitu ambayo iko na akili, haifai. All and all, Ayubu na roho yake safi na roho yake kubwa alitulia, alitulia, akavumilia hizo pain, akameza, akatema hizo pain. Lakini wanasema ayawi ayawi akwai. Mwishowe ikapatikana kitu walikuwa wanagombaniana, kitu ambao walikuwa wanaongea juu yake, kitu ambao walikuwa wanatukana, hesabu ikatoka, result ikatoka, ikajulikana mtoto ni ya nani, nani baba ya watoto wawili. Ikasemekana na Ayub ndio baba ya hawa watoto, Ayub ndio mzazi ya hawa watoto, kulingana vile ilifanywa DNA, kulingana vile result ilitoka ya hospitali. Na sisi wenyewe, mimi mwenyewe nisasema, mimi nilijua watoto ni Ayub wanafanana, na nilisema hii DNA ikitoka vibaya kama ile ya Sham na Kamacha na Albana zilitoka vibaya, hatutaamini nayo. Hata hiyo hospitali tutavisit ndio tuambie walifanya DNA aje. Hii ilikuwa tu kulikuwa na mimi nilikuwa na 100% ikasema ni yake. Hakuna kitu yote tuna compare wala hakuna kitu yote tuna discuss, kwa sababu hata ukiangalia kichwa ya watoto ilikuwa nafanana na yeye sana, kijana alikuwa anafanana na yeye sana, na msichana anafanana na mama sana. Hapa hakuna kitu tulikuwa na discuss wala hakuna kitu tulikuwa tunasema. Watoto ilikuwa inatoka yake, na ilitoka kulingana na mawazo ya watu, na ilitoka kulingana na fikiria ya wale ambao walikuwa wanataka itoke watoto ikuwe Ayub. Result ikatoka, Purity akafurahia, mama ya Boniface akafurahia, Ayubu akafurahia. Mtu amebaki kwa giza, mtu amebaki kwa shimo, mtu amebaki kwa shida, ilikuwa ni Boniface na huyo malaya yake anaitwa Ruth. Anajaribu kumbembeleza, anajaribu kumwambia, anajaribu kumweleza ABCD, ambaye nampenda, hii kitu ni fake, hizi ndio mtoto ni wako. Ayubu alikuwa anaongea nyingi, anakasirika, anapiga magoti chini, na mimi nasema Ayubu ni mjinga tu kama Albanas. Na sijui wanaume wakikuwa na wapango wa kando wanakuanga wajinga kwa sababu gani? Wanakuanga wamerogwa, wanakuanga wamekorogiwa, Wanakuanga na ufala gani wako nayo? Ayub haoni bibi yake iko hapo, haoni mama yake iko hapo na iko na watoto wake wengine. Yeye anang'ang'ana kupiga magoti, anang'ang'ana kulilia watoto ya mtu mwingine. Na haoni aibu, haoni haya maneno ambayo zinatoka kwa mdomo yake. Ni wanaume ambao ni wanaume sisi ndio tuko na shida. Au wanaume sisi ndio wafala, au wanawake ndio wako na shida. Kwa sababu mimi sielewi. How come unaweza lilia mtoto si wako? How come unaweza lilia bibi ambao hujaoa, hujapeleka mahari kwao, hujakaa nao? Ni sisi ndio wanaume tunakuanga na shida au ni nini inaendelea na wanaume wakati wanakuwa na mpango wa kando? Na all and all, Ayub mwenyewe maneno ya mpango wa kando anampea mama yake, maneno makali anapea mama yake, hawezi zuia hata kwa mkono, hawezi zuia kwa njia zote. Mimi nashindwa, ni wanaume mpango wa kando inakuwa umeturoga au inakuwa umetufanya aje? Kwa sababu nimeangalia video ya Ayub na Albanas imenistua sana, na Ezekiel imenistua sana, na sielewi na sijapata clue ni nini inaingia kwa kila wanaume, ni nini inaingia kwa kila wanaume. Ni kurogwa, wanaume wanarogwa, au ni wanaume ujinga ndio wanakuwa nayo, au ni kushow off, wanafaa wa show off. Wanajuanga hizi vitu natembea kwa watu tofauti tofauti, wanajuanga hizi vitu watu naangalia. Lakini all and all, furaha ya Ayub imepatikana. Na Ayub tunauliza what step next, kwa sababu watoto ni wako, what next now?